Kwa hiyo bye.
Asante, nashukuru. Twende basi unitoe.
Mke wangu.
Mke wako?
Mke wangu naomba tulie. Mke wangu tulia. Tutawasiliana sana. Tulia mke wangu. Nisikilize. Nisikilize. Wewe. Hebu nisikilize mimi bwana. Mke wangu. Hebu tulia. Tulia. Tulia kwanza. Hebu tulia kwanza wewe.
Pumbavu, nitakuja kukuua siku nyingine.
Mbona unamjua yule? Hebu tulia basi mke wangu. Eh?
Nimechoka Chobo, nimechoka.
Hebu afu nipunguzie sauti tuheshimiane.
Chobo, nimechoka. Nimechoka Chobo. Leo sijangapi hapa na kukuta na kufumania.
Sasa unamjua yule nani? Unamjua nani? Yule amekuja kuangalia chumba humu ndani.
Hivi unafanya mimi ni mtoto mdogo, si ndivyo? Na kukuta kabisa hapa mna kisa afu unaniambia mkuja kuangalia chumba, si ndivyo?
Usinipandishie sauti. Nitakupiga makofi sasa hivi.
Nipige! Nipige kama unataka, nipige!
Unataka kupigwa? Unataka nikupige?
Ndio, nipige, nimechoka, nipige!
Twende nikakupigie ndani. Huku nje tutatia aibu kule. Kama unataka ingia ndani, hutaki nenda kwenu.
Simeweza kunyanyasa.
Twende.
Asante babangu. Asante, nakushukuru bado tena.
Baba,
Nzuri Joseph, karibu.
asante baba.
Karibu.
Baba, kuna jambo kwa muda mrefu. Tangia niishi hapa sijawahi kumwona mama yangu kabisa, wala sijawahi kusikia akiwa anazungumza na mama yangu, labda kuniambia kwamba mama yako anakusalimia. Sasa inafikia hatua kwamba nije nikuulize ni sababu gani hujawahi kuniambia kwamba mamangu yuko wapi? Ndio maana nimeamua nikuulize mzee wangu. Najua utakuwa na majibu yako.
Ni kweli Joseph. Lakini why now? Kwa nini sasa ndio umeamua kuuliza habari za mama yako? Umekaa hapa zaidi ya miaka 20. Inakuwaje sasa unaamua kuuliza mama yako?
Ni kwa sababu naona kwamba umri unazidi kwenda, na mimi pia inawezekana muda si mrefu nikaja nikaa na watoto wataniuliza bibi yao yuko wapi, nitawajibu nini wakati hata mama yangu wenyewe pia simfahamu.
Ni kweli.
Na ndio maana nimeamua nikuulize baba. Najua kwamba majibu ya maswali hayo utayajua. Na kuna kitu ambacho mimi kinaniuma kwamba kwa nini kwamba sijawahi hata siku moja kukusikia wewe ukimzungumzia hata siku moja.
Yaani leo Joseph, vipi? Naona umefikiria kitu kikubwa sana. Naiona anger, I can see your anger. Zile hasira zako, maumivu yako unayoyapata kuhusu mama yako. Lakini sina namna. Leo lazima nikwambie ukweli. Kwa sababu kwanza namshukuru Mungu amenisaidia mpaka hapo ulipofika. Nashukuru Bi Zawadi. Nashukuru umepata elimu, wewe sasa engineer, unahitaji kupata familia yako. Yote ni mapenzi ya Mungu. Kiukweli Joseph, mama yako bado yu hai.
Unasema kweli baba?
Joseph,
Siamini kabisa baba.
Amini ninachokwambia. Joseph, mama yako wewe ni Msukuma wa Igunga. Unajua kazi zetu za magari. Wakati wa kazi zangu, enzi zetu, mimi nilikuwa nasafiri safiri na kwenda Rwanda na kwenda Burundi. Pale pana stendi kubwa ya malori pale. Tukakutana na mama yako, bahati nzuri tukakupata wewe. Lakini bahati mbaya tulikuwa tumepishana kauli mimi na mama yako. Ikafikia mahali mama yako akaamua kukubwaga, akanitupia mimi wewe ukiwa na miezi 6 kwenye truck.
Kwa baba, unaniambia kwamba mamangu alinitupa nikiwa na miezi 6.
Ndio nimekuleta hapa Bi Zawadi. Yule mama yule mtu mzima yani amekulea wewe tangu mwanzo miezi 6 mpaka ulipofikia kujitambua. Mimi wakati anakutupa kwenye gari nilimwambia utakuja kumtafuta huyu, hautamuona tena. Kwa hiyo kile kiapo changu ndio kilisababisha wewe usimuone wala usisikie habari ya mama yako. Nilijua ningeanza kukuambia mapema habari za mama yako ungeanza kunichamiza. Sasa umefika wakati I have to tell you the truth. Nitakwambia ukweli mwanangu kwamba mama yako hai, Msukuma wa Igunga. Mama yako nikiendaga Rwanda nikirudi napita pale tuna chat, yupo hana matatizo, ana watoto watatu alizaa na mtu mwingine. Sasa ni wakati wa wewe kwenda kumwona mama yako na ndugu zako.
Sawa, hamna shida. Fanya hivyo, nitachukua ndugu zake, nitamtafuta mama yangu.
Sawa.
Niwaone ndugu zangu waliokuwepo vizuri kwa
Basi mwanangu, asante. Nakuja. Haya basi. Yote. Haya, ni kazi kwako sasa, ujipange lini unakwenda, utakwenda kumwona mama yako. Basi sawa. Good evening, everybody.
Good evening, Daddy.
Good evening.
This is NGUKA family.
Yes.
I'm proud of you.
We proud of you too.
Thank you. Oh, mama mkwe. Karibu mama.
Asante.
Usingiza mzee Chaka huyo.
Ndiyo.
Huyu bwana mkubwa vipi?
Ajambo, sijui nyinyi tu hapa.
Siku hizi anipigii simu na mimi namwacha endelee na mambo yake. Rujaina na kesi.
Nimekuja nao ila wamelala
Ah, okay, sawa. Karibu mamangu. Umekuja tangu saa ngapi?
kuanzia asubuhi.
Safi sana. Msasi Chobo, bado upo?
Nipo Daddy.
Ah. Nakumbuka uliomba siku 3 wewe.
Ndiyo Daddy, lakini kichwa changu hakiko sawa. Taondoka tu.
Ah. Nenda kwa Chobo bana, analialia. Si unajua mtu akishazoea jiko alafu sasa jiko la kwa baba haiko sawa.
Nitaenda tu.
Please go bana.
Nitaenda.
Sawa. Haya, mamangu mimi hapa Nyampenza. Ni Susan.
Yes, Daddy.
Ni 5 6 au ulikishamaliza?
Niko 5 Daddy, but
But what? Yeah? Speak English fluently. Yeah. 5 unashindwa kujiexpress wewe mwenyewe. Hiyo ni shida. Hilo ni tatizo kubwa. Speak English fluent uone kama utakosa ajira. Hiyo ni tatizo, usijifanye najua science, sijui nimechukua na kombi ya science. Chemistry, physics haziongei. Utaongea kwa mdomo. Kwa hiyo practice. Ujue kizungu vizuri. Haya, unataka kusema nini?
hey, Daddy, wewe unaongea kuliko hata mwalimu wa chuo kikuu au ni tani.
Haya, twende. Unasemaje?
Daddy, mimi shida yangu nyingi. Nataka kumjua mama yangu.
Ah.
Na wewe sasa unataka kunichanganya. Umekuwa kama Juliet, kama Joseph. Ha?
Lakini haki yake dadi, hamjui mama yake.
Sawa. Kikubwa, kwa nini mimi sijakwambia habari za mama yako miaka yote mpaka unafikia umri? Kuna kitu kiliniumiza sana, kwa sababu mama yako alikutendea unyama ambapo mimi sikutaka kabisa nikwambie hili jambo. Sasa leo unataka kwenda kwa mama yako, wajibu wako kumjua mama yako.
Haijalishi kiasi gani mimi mamangu amenifanyia mambo mangapi. Haijalishi ukatili gani aliofanya, lakini shida yangu ni mjue mama yangu.
Susan, usilie mwanangu. Ukilia Susan utaniliza, maana unanikumbusha siku ile ya tukio iliyotokea. Nimerudi kutoka Lusaka, nakuta watu wamejaa pale, wananiambia kwamba mwanao amepelekwa polisi, mkeo alimtia chooni, amekimbia. Lakini kila kitu ni wakati. Kiukweli umefika wakati wa kumjua mama yako. Mama yako ni Mnyarukuru wa Iringa, anatokea Ipogolo pale stendi ya mabasi. Ukifika pale stendi, babu yako anaitwa Mzee Ludago. Mzee Ludago yeye ana duka la vinywaji pale. Yeye atakupeleka kwa mama yako. Mama yako anaishi nyuma ya stendi pale, ile barabara ya kwenda Kilolo. Mama yako anaitwa Justina Peter. Mwanangu, nenda kamwone mama yako, uje uchukue nauli, uje uchukue namba ya simu.
Wow, dadi.
Asante mwanangu, sijali. Nahitaji muwe na furaha. Sihitaji uishi kwa huzuni miaka yote. Una kitu ambacho unataka kukisema ukisema. Kweli kabisa. Mwana mgeni hapa.
Yeah.
Nikumbushe
Mimi ni anko wako bwana. Kutoka Mkamba anko Kitwana.
Anko Kitwana.
Yes.
Wewe ni mjomba bana.
Bwana mjomba.
Mimi ni mama.
Ni kweli mama yangu, ila manyonyo tu ndio huna.
Umeona?
Kabisa baba.
Karibu sana mjomba.
Asante sana mjomba.
Yaani kuwa na amani ukija hapo huko kwa mama yako huko nyumbani.
Nashukuru sana.
Haya mwanangu, ngoja kwanza nimuone mama yenu. Raya.
Mbona unafanya vitu kama hivi? Nisikilize mke wangu. No, nisikilize. Sikiliza. Sikiliza mke wangu. Unaenda wapi? Eh? Hebu tuingie ndani tuamalize. Sio akili yangu mke wangu, ni pombe tu. Naomba unisamehe.
Chobo, naomba niache. Usiniguse wala usizuie mabegi yangu. Hasira zangu zitakapoisha ndio nitafanya maamuzi.
Lakini mke wangu, wewe ni mke wangu wa ndoa. Tuingie ndani tuyamalize. Angalia tuna watoto. Unaniachiaje watoto mimi?
Niache Chobo. Nimechoka. Kila siku mndani malalamiko tu hayaishi, magombano hayaishi. Hivi umekosa nini kwangu mume wangu? Eh? Hivi kwani mimi wakukufumania nyumbani kwangu? Hivi nikitoka mwezi tu sitakupa hii nyumba dangulo. Alafu kuhusu watoto ni wa kwako wewe. Kwani kwetu ulipokuja kuniona ulikutana na watoto mimi? Ulikutana na watoto?
Sasa usinitie aibu namna hiyo. Nimekwambia ni pombe, tuingie ndani. Hebu lete begi kwanza. Unaenda wapi? Eh?
Niache niondoke kwa shoga yangu nikapumzike. Yaani nikaweke sawa kichwa changu. Maana nikiishi hapa nasi nitakufanyia kitu kibaya wewe mwanaume. Nimekuchoka. Hebu niache. Niache bana.
Mke wangu.
Niache.
Mke wangu.
Shauri yako. Kwa hiyo ulizani mimi sio binti NGUKA.
Juliet, hebu basi rudi tuamalize. Unatia aibu uko nje. Juliet. Mke wangu. Ah.
Karibu.
Dada.
Hey, mdogo wangu.
Karibu jamani.
Haya, asante jamani, wao.
Karibu.
Asante.
Nakuona mtoto wa mzee NGUKA.
Hey, na mimi jamani, siku nyingi sana mdogo wangu.
Umbeje vipi?
Nimerudi kwetu kwa baba na mama. Nimekuja kutuliza akili yangu.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Kumekucha tena kelele.
Chumba changu cha nje. Najitegemea mwenyewe kwa kila kitu. Wala sidali nyumba kubwa. Na chakula chenu sili ng'o.
Sasa ngoja nikwambie. Karibu kapumzike. Jioni tutoke. Tena ni tukale nyama choma, maana nasikia kuna kitabu hapo kimefunguliwa Msongola. Leo nataka nikakatike, nataka nikayarudi.
Wewe mnyamaza. Wewe unasoma wewe mdogo wangu. Auoni hata haya unavyoongea hivyo? Wewe si mwanafunzi wewe.
Sasa mimi mwanafunzi gani? Niko form 5, sasa hivi form 6. Eh? Kwa hiyo nisiende mimi kufanya raha zangu eti kisa nasoma.
Haijalishi. Ah, mdogo wangu usifanye hivyo, unasoma.
Bwana mimi huyo mzee NGUKA hanisumbui hata kidogo mwenzio. Acha nikapombeke bwana. Kwanza mimi chuo napasua. Hebu twende mzee.
Shauri yako. Wasitaki kunisikiliza, nitajua mwenyewe.